Yes, welcome. Karibuni jamani, ndugu jamaa, marafiki na wapendwa wote ambao mmeweza kupata nafasi ya kutembelea channel hii, na siku ya leo nataka tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaanza kuuza kwa vitu kwa njia ya mtandao. Kwa nini tuuze vitu kwa njia ya mtandao? Kitu kikubwa zaidi ni kwamba kwa njia ya mtandao ni kwamba hili duka linakuwa ni duka lisilofungwa. Yaani mteja anakuwa na uwezo wa kuja huku akaangalia bidhaa muda anaotaka. Na huku mteja sio ule mteja ambao anakuwa anakukwaza kwamba hicho shilingi ngapi, hicho shilingi ngapi. Kwa hiyo yeye tu ndo achoke kuangalia. Kwa hamna ile swala la wewe kwamba utaanza kukwazika. So hapo hii ni sehemu yangu hii utakiwa tu kuona. So ndaingia Google kama inavyoonekana hapo. Tena ndaandika www.sokoni, website inaitwa sokoni.shop, utamalizia hapo sokoni.shop kama hivi nilivyoandika hivi ndio utakavyoandika. Baada ya hapo ndasema search go. Kwa hiyo itaenda ita search. Hapa hivi ni kama mteja amenunua bidhaa ndio inaleta hiyo menu ambayo imeniletea hapo kwamba kuna order mpya imewekwa. Kwa maana hapo kuna mtu alikuwa amenunua bidhaa. So mimi sasa nataka niwe mfanyabiashara kwenye hii. Nataka nianze kuuza vitu vyangu kwenye hii kwa sababu naona hapa kuna baadhi ya watu wameweka vitu vyao hapa. Na kuna watu baadhi wameweka masweta hayo, simu hizo na vifaa hivyo vya electronics. Sasa mimi nataka nianze kuuza. So nafanyeje? Cha kwanza utabidi utengeneze account. Kwa hiyo utengeneze account inabidi uwe na account yako. Ndabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapa ndaenda hapa sehemu ya mwisho hii imeandikwa Seller Zone, ndabonyeza. Then baada ya hapo ndaenda sehemu imeandikwa Become a Seller hapa. Baki anza kuwa mfanyabiashara. Ndabonyeza hapo. Baada ya hapo ndajaza sasa jina la mfanyabiashara. Let's say anaitwa Hosea. Let's say Mwampeta. Hosea Mwampeta. Oh, sorry. Hapo jana jina kwanza hapa chini ndio jina la mwisho Mwampeta. Alafu email ndo kitu cha msingi, email. Sababu email ndo utakuwa unatumia kuingia huko. Kwa nitasema Hosea. Kama huna email unganisha jina la kwanza na jina la mwisho, alafu ongezea neno @gmail.com. Ndakuonyesha Hosea Mwampeta. Alafu ongezea maneno haya, jina lako hilo liongezee na hiki kidude hichi hati hiki hapa, hichi hapa, kama kiei kimekunjwa nyuma hivi, @gmail, copy kama kilivyo hivyo, andika kwenye daftari hivyo, ongezea hichi, yani huku hichi kipengele ndio kiongezee kwenye jina lako. Yaani huko jina andika jina unalotaka huko pembeni, alafu hiki mbele kilazima kiwepo. Ni vizuri sana kama ukatumia email ya kweli, sababu ikitokea shida umesahau password inakuwa rahisi kurudishia ile password kama una email ya kweli. Alafu hapo kwenye phone number uje kuandika. Kwa Tanzania anza na 255 alafu 6, kama namba hii maana 255 inasimama badala ile sifuri. Kwa hiyo usiandike tena sifuri, andika tu 255 alafu endelea. Kwangu ni 6 0 6 9 3 6 6 24. Sasa hapa nitaweka 25 ili zisifanane namba. Kwa hiyo ndaandika na password yangu. Ndaandika tu password yangu kirahisi. Kwa baada ya kuandika password yangu hapo, ndaenda hii sehemu inaniandikia upload image. Maana nataka niweke picha yangu. Kwa hiyo ndaenda nabonyeza browse hapa, niingie kwenye simu nitafute picha yangu. Ni vizuri hapo mwanzoni ukajaza taarifa zote. Ni kweli hapo kuna taarifa, baadhi ya taarifa usipojaza kama hii sehemu ya picha sio lazima sana kuijaza saa hizi. Kwa hiyo ngoja nibonyeze hapa. Ya itafunguka, ndaenda nitabonyeza file. Hapa ina kuchukua picha. Kwa hiyo inachukua muda kidogo, ina load, simu imekuwa ni nzito kidogo. So naomba niende kwa hivi tu.
Fungulie kwenye gallery hapa ili nizione picha kirahisi. Kama tayari umeziweka kwenye mafaili unaweza kaingilia hapo moja kwa moja. Ila mimi picha zangu haziko hapo, kwa hiyo nitashuka chini huko ili nizipate picha zangu. Sasa mimi sina picha, nitaweka tu hii logo yetu hii hapo itakaa. Sasa baada hapo, na hapa chini sasa ni sehemu ya taarifa za duka. Kwa nitajaza shop information na jina langu nitakuwa ndaliita, labda nasema Hosea Hardware. Nasema Hosea Hardware. Shop address liko wapi? Liko Mbeya Isyesye. Unaweza kuongezea na namba za simu hapo, namba za simu 06936620, sababu hapa tumlimit 06624323. Kwa kuongezea namba za simu zako hapa. Logo ya duka kama ipo naongezea hapo. Unabonyeza hapa sehemu imeandikwa browse. Logo ni ile nembo ambayo itakao inaonekana inayowakilisha jina lako. Kama huna achana nayo. Sasa mimi sina, kwa hiyo niachane, niache. Baada ya kumaliza hapo inabidi ujaze hichi kivalue. Hakikisha unachojaza hichi kiboksi, fananisha hizi herufi ambazo unaziona hapa ndio ziandike hapa. Kama hizi herufi unazoziona hapa ni ngumu, bonyeza haka kadude haka ili zitengenezeke zingine. Itakuwa na kutengenezea nyingine ambazo zitakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo hapo ni rahisi, ni B ndogo, alafu S, alafu na 9, alafu X kubwa. Alafu nitabonyeza haka, usisahau kutiki hapa. Utatiki na haka, utasema apply shop. Bado inadai kwamba kuna taarifa za bana, inabidi uziweke. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukarusha hiyo shop bila kuweka bana na logo. Kwa hiyo utabonyeza hapo. Lazima tuweke hapa sehemu ya logo, mtu awe anaweza kuona picha ya duka letu ni picha gani. Kwa hiyo nitabonyeza, nitaenda vile vile, nitaenda hapo, nitashuka sehemu ya gallery, nakwenda sehemu ya gallery, naenda nitachagua picha zangu zilizopo humu, nitatafuta picha zangu hapo, ngoja nichukue tu ile ile, naenda nitaitafuta ile picha. Kama picha tayari umeshaziandaa maana zitakuwa mwanzoni. Nitachagua hii, nitachagua hiyo. Alafu na hapa sehemu ya bana, hili ni bango litakalokuwa linaonekana kwenye website yako. Hili bango lenyewe linakuwa ni la mstatili. Kwa utatengeneza picha ambayo ni ya mstatili. Image inalia sio ngumu sana ya process. Ni rahisi tu hivyo ambavyo inakuwa inaonekana. Baada ya hapo, cha msingi ni cha wepesi ni kwamba andaa picha mapema. Kanaweza nikaweka picha yoyote tu, labda hata hii kakaa hapo. Then nitajaza hapa hizi value kwamba ni 8 8 P Y W, alafu nitasema I agree. Usisahau kutiki haka ka box hapa, then nita apply to the shop. Nasema nataka sehemu ya password, kwa nitajaza password yangu hapo hapo tayari. Kwa nitakachoenda kufanya nitasema apply. Baada ya kumaliza ku apply kila kitu, system itakuja itakuleta hii sehemu hapa, itakwambia sign in. Kumbuka ile email na password ambayo tuliviingiza kule ndio ambavyo tutakavyoenda kuvitumia hapa.
Nitajaza hapo, nitatumia email nyingine. Hii pia ni email yangu. Nitaitumia hapo hiyo email, nitaandika na password yangu, nitajaza tena hii sehemu hii hapa ya captcha kwa ajili ya kuzuia uhalifu usitokee. Watu wakatumia maroboti kuja kufanya uhalifu. Alafu nitabonyeza sign in. Baada hapo itakuleta sehemu. Kwa ukitaka kwenda kwenye dashboard yako sasa kuingiza bidhaa, unabonyeza ka picha kako hapa. Alafu bonyeza hapa. Bonyeza hii menu hapa, and then nenda seller zone, then bonyeza hapa login as a seller. Sababu ili uingie kama mfanyabiashara lazima upitie huku. Baada ya hapo ndo tutajaza huku taarifa zetu. Baada ya kufika hapo tutatiki haka kwamba kiwa kinatukumbuka kisave password. Alafu tutajaza hizo herufi ambazo tunaziona hapo, H X L D. Sasa nitasema sign in. Baada hapo si unaona hapa imeleta sasa kwenye duka langu, dashboard yangu ni ukitaka kupata menu unabonyeza hichi kidude hapa. Ya then inakuja kama hivyo. Kwa hiyo nataka kuweka product mpya, nasema naenda hapa sehemu ya product, then nasema products. Hapo nitabonyeza hapa add new product. Baada ya hapo ndaanza kuweka picha, description, taarifa zake zingine ambazo tutakuwa tukiziangalia kwenye vipindi vinavyofuatia. Kama kuna changamoto yoyote usisite, unaweza kunipigia kwa namba za simu 0693662424. Kama kuna changamoto yoyote unaweza kunipigia. Kwa huku mteja anaweza kutumia message, akafanya nini, kwa kitu chochote anaweza kafanya. Na short website iko vizuri, iko vizuri sana, sio kidogo, na ina features nyingi sana kwa ajili ya kurahisisha ufanyaji biashara. Kama una changamoto yoyote gusa tu namba hizi hapa. Ingia hapo, gusa namba hizi, utanipata moja kwa moja. Hizi ndio namba zangu za simu. Thank you for watching.